Asante mtazamaji, karibu tena katika sehemu nyingine na itakuwa sehemu ya mwisho tunapoelekea mwisho Morning Trumpet leo. Nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Nilikudokeza mapema leo tunaingia siku kama ya nne hivi kama sikosei ya tangu ilipoanza wiki ya glaucoma. Glaucoma ni tatizo la shinikizo la ndani ya jicho. Mwanzo wa wiki tulizungumza kwa ufupi na leo tukasema ni muhimu sana kuendeleza elimu hii nyeti kabisa, na tumemwalika tena Dr. Neema Kanyaro. Huyu ni mtaalamu, daktari bingwa wa macho na wa masuala ya upasuaji wa macho. Karibu sana dokta.
Asante sana.
Lakini pia tukamwalika Robert Bundala. Robert Bundala yeye ni mlemavu wa macho. Karibu sana Robert. Hapa ni Azam TV.
Nakushukuru sana.
Hujawahi fika hapa bila shaka Robert.
Ya, kabisa ndio mara yangu ya kwanza.
Robert ni mwalimu anafundisha na shule gani Robert?
Shule ya msingi Kongowe.
Aha. Naam, kwa hiyo kutokuwa na uoni hakujamzuia kuendelea na shughuli kama kawaida. Karibu sana. Nianze na Dokta. Dokta, wiki inaendelea ya glaucoma. Tangu tulipoianza unatathmini vipi mpaka sasa, kabla hujatukumbusha glaucoma ni kitu gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa pamoja madaktari bingwa wa Tanzania, naweza nikasema chama cha madaktari bingwa wa upasuaji wa macho tukishirikiana na Wizara ya Afya tuko tunaendelea kutoa hamasa kwa watu kuendelea kupima, lakini pia kuendelea kufundisha au kutoa taarifa au kuongeza uelewa katika jamii ya Tanzania. Tunatumia vyombo mbalimbali, tunatumia vipeperushi, lakini pia watoa huduma wote wa macho kwa wiki hii wako wanazungumzia sana kuhusu ugonjwa huu ambao ni hatari.
Ni mambo gani ya msingi ambayo ukiyaweka katika dondoo mtu anaweza akayachukua muhimu sana kuhusiana na glaucoma?
Kitu cha muhimu cha kwanza kabisa naweza nikasema kila mtu apime afya yake. Kila mtu umri wowote watu wapime, ingawa kuna watu ambao wako katika hatari ya kupata ugonjwa huu kwa zaidi ya grupu lingine la watu, kama tulivyosema toka awali kwamba watu kuanzia miaka 40, hili grupu la watu wanatakiwa wakacheki afya zao angalau mara moja kwa mwaka. Lakini pia tunasisitiza pia kwamba miwani ni dawa, mtu asivae bila kupima.
Kama ambavyo mtu asinywe dawa bila kupima.
Kupima, ndio.
Aha. Nikushukuru sana. Glaucoma ni tatizo la ambalo unasema ni shinikizo la ndani ya jicho.
Ndio.
Nilijifunza sana pale mwanzoni mwa wiki wakati ulipokuwa hapa. Leo tunaye hapa Robert Bundala. Robert Bundala nilipata naye kuzungumza naye siku za nyuma, lakini sikuzungumza naye habari ya glaucoma kwa sababu nilikuwa sijui. Robert, unajua chochote kuhusiana na hili?
Nimepata fursa ya kufuatilia hizi taarifa na hasa kupitia watu wa Sight Savers Tanzania wakati wanaendelea na kampeni ya masuala ya macho katika wilaya ya Kibaha, lakini kikubwa wao wanafanya kampeni ya watu kujitokeza kupima, lakini wanajaribu kuwasaidia pia swala zima la matibabu. Kwa hiyo nimepata fursa ya kupata taarifa hizi kupitia kwenye wilaya ambayo pia nafanyia kazi.
Unataka kutuambia kidogo kuhusiana na historia ya swala la uoni wako, ulipotezaje uoni?
Ya, mimi nakushukuru ndugu mtangazaji, ni kwamba mimi kwa asili ni Msukuma na kwetu Usukumani nafikiri mnafahamu kwamba siku za nyuma kidogo tulikuwa na utamaduni wa kuanza kushughulika na watu au kina mama wenye macho mekundu. Mimi tatizo langu halikutokana na matatizo haya ya glaucoma. Ilitokea siku moja nikiwa nyumbani katika hali ya kawaida, nikawa kama nimemwagiwa mchanga katika macho, na wakati nabahatika kufumbua macho yale nikaona kama mtu anajaribu kukimbia, lakini akiwa katika hali fulani ya utupu. Kutoka pale macho yalipata shida kidogo ya kurudi kwenye hali yake, yakawa nauma sana. Lakini marehemu baba yangu alichukua hatua baada ya wiki moja Akanipeleka hospitali ya KCMC. Wakati ule ndo nakutana na daktari mmoja kutoka Uingereza, alikuwa anaitwa Dr. Taylor. Alijaribu kunifanyia vipimo vya kina na akabaini kwamba ile mishipa tayari ilikuwa imeshaungua, mishipa ya macho. Kwa hiyo akasema niendelee tu kutumia dawa za kutuliza maumivu, lakini uwezekano wa kupoteza uoni ulikuwa umeshafika hapo.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama mazingara hivi.
Ni kama mazingara haswa. Kwa hiyo ilinichukua muda, nikawa narudi rudi kwenye uoni, lakini kuna wakati fulani nilikuwa nikiamka asubuhi unakutana na hali fulani ya ukungu, yani huwezi kuona vizuri. Unaweza ukawa unakutana tu na hali fulani labda ya kijivu. Hata kama unakutana na wewe hivi nikikuangalia na kuona ni wa kijivu, yani siwezi kutofautisha nguo ulizovaa wala rangi yako kama binadamu. Kwa hiyo macho ndio yakaanza na mtiririko huo, lakini ilipofika mwaka 84 uoni ndio kawa naelekea mwisho kabisa, lakini marehemu baba yangu akaamua kupambana kutafuta shule ambayo inaweza kuhudumia wanafunzi wasioona.
Ndio ukaenda kwa.
Kwa hiyo nikawa nimepelekwa shule ya msingi Buhangiji ambayo iko mkoani Shinyanga, ndipo nilipoanza rasmi masomo katika shule hii.
Asante, asante Robert.
Asante sana.
Daktari, umemsikiliza, kuna kitu umechukua kwa jicho la kidaktari sasa.
Sana sana.
Tueleze.
Ndiyo sababu hasa tunatoa elimu kwa jamii kuhusu afya ya macho, na katika kutoa kwetu elimu tunakutana na siwezi kuviita moja kwa moja vipingamizi, lakini ni kama changamoto kwamba kunakuwa na imani za kishirikina, kunakuwa na imani za kutumia dawa asili, kunakuwa na imani za kidini wengine, yani inakuwa kama changamoto katika utendaji wetu wa kazi. Katika historia ya ndugu yangu hapa napata uelewa kidogo kwamba amepata tunaita sudden loss of vision, yani amepata kupoteza macho kwa haraka.
Ghafla.
Ehe. Mara nyingi unapopoteza uwezo wa kuona kwa ghafla, kama mwanadamu wa kawaida kabisa, lazima utafikiria vitu vingi, na ninaweza nikasema labda kwa sababu sikumuona, sikuwepo, na baki kufikiria inawezekana kilikuwa kitu hiki, inawezekana kilikuwa kitu hiki, inawezekana kilikuwa kitu hiki, kwa sababu tuna sababu nyingi sana. Tangu anavyoelezea na najaribu kumsikiliza, tuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ni ugonjwa wa kawaida uliotokea ghafla na akiwa mdogo. Kwa hiyo asipopata msaada wa haraka sana, kwa hiyo tayari anavyosema kwamba baada ya wiki moja nikaenda Bugando, tayari kwangu hiyo gap
KCMC.
KCMC.
ina KCMC. Kwa hiyo yes, kwa jicho masaa 24 ni mengi.
Ni gap kubwa.
Tunapozungumzia kwa mfano shinikizo la ndani ya jicho, masaa 24 ni mengi sana kuua mshipa wa kuona. Kwa mtu anapotaja wiki tayari nafikiria vitu vingi sana. Ndio maana tunasisitiza mtoto amekuja jicho ni jekundu, haraka sana kimbiza hospitali. Nilikuwa nikisema pia katika vyombo vya habari kwamba hata ile tabia ya sisi wazazi kuona jicho la mtoto ni jekundu au linawasha, anakimbilia duka la dawa, ananunua dawa haraka sana, anaanza kumwekea mtoto. Ni kweli kabisa amechukua dawa ya kitaalamu, lakini tuna aina zaidi ya 100 za dawa za matone za macho.
Si sawa.
Katika dawa hizo zina ugonjwa maalum kwa ajili ya dawa fulani. Na katika dawa hizo tuna dawa ambazo ni hatari sana kutumia kwenye macho zinapotumika katika ugonjwa ambao usio. Kuna dawa ambazo zinasababisha tayari shinikizo la ndani ya jicho.
Kwa sababu umezilazimisha kutumika.
Mtu amezilazimisha kutumika, lakini pia amezitumia katika tatizo ambalo sio lenyewe.
Robert, ulipata kutumia dawa kabla kwenda hospitali?
Naam. Kabisa.
Kwa sababu naomba tu pia nikubaliane na daktari kwamba hatua za haraka zinapaswa kuchukuliwa, lakini pia apate fursa ya kujua kwamba miundombinu tulionayo kwa Tanzania wakati mwingine haitoi fursa ya kwa wananchi, yes, kufika mahali panapohitaji kupata huduma ya macho.
Kwa muda mfupi kufika hospitali.
Kwa mfano sasa hivi tunapozungumza, labda kuna programu yoyote atatusaidia kufahamu kwamba kuna programu yoyote ambayo wanafikiri kwamba kama kitengo maalum cha macho wangeliweza kuandaa madaktari wa macho na wakawasambaza karibu kila pengine kituo cha afya na dispensary ili kuweza kuhudumia wananchi kwa ukaribu. Vinginevyo hatua za wananchi kufikiri kwamba jicho linauma labda imetokana na mavumbi, akaamua kutumia dawa ya matone ama dawa nzito ile ya mafuta, huwa tunaamini ni hatua ya kwanza ya kujihudumia kwa mwanadamu. Lakini mimi wakati ule nakumbuka kwa nini ilifika labda tuseme siku 7. Mimi natokea mkoa wa Shinyanga vijijini, na wakati ule mahali pekee pa kwenda kupata huduma ya macho ilikuwa ni hospitali ya KCMC. Kutoka kule miundombinu ya barabara, lami yenyewe unakuja kwanza kuikuta Dodoma, mpaka uje Dar es Salaam uanze process ya kuelekea Moshi. Ilikuwa ni safari ndefu, masaa 24 yasingewezekana kupata huduma. Yeah.
Daktari, umesikia hiyo? Katika kipindi hiki cha wiki ya glaucoma hatujasikia mkisema labda madaktari wamefanya kambi sehemu fulani kama sehemu ya kuisogeza huduma. Bado mko Muhimbili.
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji, nimefurahi sana taarifa hii ikiwa inazungumziwa na mgonjwa, unaweza nikasema mtu ambaye ameathirika, na niseme kabisa kwamba ni mpango mkakati wa Wizara ya Afya kitengo cha macho, lakini pia ni mpango mkakati wa Chama cha Madaktari Bingwa wa Macho Tanzania kwamba kusogeza huduma karibu na wananchi. Hiki kitu tumekiona na mpango mkakati umeanzia kwenye kupata wataalamu wengi zaidi. Kwa mfano chuo cha afya cha Muhimbili tuna wanafunzi wanaosomea kuwa madaktari bingwa takribani 21. Tukienda KCMC kuna grupu lingine, tukienda Dodoma kuna grupu lingine, lakini pia tuna grupu la madaktari wanaosomea udaktari bingwa wa macho katika nchi jirani. Kwa hiyo ni mpango mkakati ambao upo. Anachokizungumzia ndugu yangu hapa ni cha kweli kabisa. Mimi kama daktari bingwa wa upasuaji wa macho niko hospitali ya taifa Muhimbili, lakini natokea kijijini kule mkoani kwangu ninakotoka, huwa kuna watu wanakuja, kuna mtu anaweza katoka kijijini kwa imani kwamba kuna daktari wa macho na ni mtu ninayemfahamu, yuko hospitali ya taifa Muhimbili. Anachukua wiki, mwezi, wakati mwingine mpaka mwaka kunifikia. Anapofika ni ndugu yangu, katoka kijijini kwangu, namfahamu, lakini amechelewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa si kwamba kuwa tu tatizo, ni kitu ambacho kinatuumiza. Unajua, pamoja na kwamba ni madaktari, lakini tunaishi katika jamii na wagonjwa hawa, tuseme watu wanaoathirika wengi ni ndugu zetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko katika mkakati, tunatamani sana sana kwa kushirikisha serikali, kwa kushirikisha wizara yetu ya afya, kuongeza vituo vya afya na kuweka hizi huduma za macho. Ukiangalia tuna dispensary nyingi sana za serikali, lakini ukitafuta kitengo cha macho hakuna. Hata hizo hospitali za hapa hapa mjini utatafuta kitengo cha macho hakuna, au kipo lakini hakuna vifaa. Kwa hiyo unakuta kusema kweli ni naweza nikasema ni challenge ambayo ipo na tunaiona na tunatamani sana sana ifanyiwe kazi.
Naam. Nikushukuru sana. Kwa bahati mbaya tu muda wetu nao si rafiki sana kuendelea. Wiki ya glaucoma inakwisha tarehe ngapi, daktari?
Inakwisha Jumamosi.
Na sasa hivi kinachoendelea ni nini na ujumbe wako kwa watu?
Kwa sasa hivi tuna wito kwa wananchi wote wanaotusikiliza kufika katika vituo vya afya. Tulichokifanya ni kwamba madaktari wote wa afya ya macho Tanzania, tuseme wahudumu wote wa afya ya macho, Tumejipanga kwamba mgonjwa yeyote atakayeingia kwenye kitengo cha macho kwa wiki hii lazima apime shinikizo la ndani ya jicho, lazima aangaliwe ule mshipa wake wa kuona ambao ndio huwa unaathirika katika ugonjwa huu. Kwa hiyo kauli mbiu yetu iko pale pale kwamba watu wakapime, na wito tunaotoa kwa wananchi wote, ndio vituo vyetu ni vichache, ndio huduma zetu ni chache, lakini kwa pale panapowezekana watu wajitahidi kufika kucheki afya zao za macho.
Robert, mwisho ungetuambia nini?
Mimi nitoe wito kwa Watanzania kama daktari alivyosema, tujitahidi wananchi kwenda kujitokeza kwenda kupima macho. Jicho mimi naamini kwa sehemu kubwa ndio nguzo muhimu sana ya maisha ya mwanadamu. Ukipoteza macho ufahamu kwamba kuna changamoto nyingi ambazo utakutana nazo katika uendeshaji wa kawaida wa maisha. Na niwaombe tu wale ambao wamekwisha poteza uoni kama mimi wasikate tamaa, wafahamu kwamba maisha yapo hata bila uoni.
Nikushukuru sana Robert Bundala, mwalimu lakini pia kiongozi wa chama cha watu wasioona.
Yeah.
Nikushukuru sana. Tutapata fursa nyingine ya kuzungumza mengi zaidi wakati mwingine. Dr. Neema Kanyaro, asante sana, na bila shaka wiki ya Glaucoma inaendelea sawasawa. Na kushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi mpaka mwisho wa Morning Trumpet. Mimi ni Faraja Sendegeya, asante sana kwa timu nzima ambayo imekufikishia haya yote na kutakia utazamaji mzuri. Kumbuka kwamba kule Dodoma inafanyika kazi ya uzinduzi rasmi au uwekaji wa jiwe la msingi ujenzi wa standard gauge reli ya kisasa kabisa awamu ya pili. Rais Dr. John Magufuli yuko huko na haya matangazo hayo tutakuletea baadaye mubashara kupitia hapa Azam 2. Asante kwa kuwa nasi.